Tunakuwa wanyonge sana tofauti na wenzetu. Tuseme mfano, yani si labda kuponda. Yanga wakitoka hapa, wanapotoka hapa, wanapofika Dar es Salaam, lazima waende makao makuu ya Yanga, wanakutana na injinia, wanateta mawili. Sisi viongozi, acheni sisi kututerekeza Gwambina. Yaani kuna mtu mwingine anapokuja huku, mfano mgeni akija kwako, alafu ukaonyesha kumjali. Kumjali si kuonyesha eti unampa pesa. Mtu anapotoka mkoani, ukaenda hata kushikana naye mkono tu, unampa moyo wakati mwingine kurejea kwako au kurejea Dar es Salaam. Kwa maana anajua viongozi hawa, yani viongozi ni wakarimu, walitukali hata kwa kushikana mkono tu. Mfano kama mtu tunafika Gwambina, siku anakuja Ahmed Ally, fikiria ni msemaji wa klabu tu Ahmed Ally, wanaposhikana naye mkono yani mashabiki wanajisikia furaha sana. Lakini tengenezeni utaratibu wa kuwapokea mashabiki wanaotoka mikoani, sio kuwatelekeza Gwambina. Hilo swala lazima tuambizane ukweli. Si unapokuja Gwambina, unapokuja sijui kuonana nao eti watakuomba hela. Sisi tunapotoka mikoani huku tumejiandaa, na ndio maana tawi la Igoma tunapotoka huku tunaenda, tunapofika Gwambina wote tunasambaa, tunaliacha gari, tunaenda kulala gesti. Na pale tunalala gesti siku tatu. Sisi ndio tumeshajiwekea utaratibu wa hivyo. Kwa hiyo viongozi, niwaombe viongozi wangu kwa unyenyekevu kabisa, niwaombe viongozi wangu mtengeneze utaratibu wa kuwa mnapokea mashabiki wanapotoka mikoani. Fikiria kilomita za kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam. Kilomita ngapi za kutoka hapa mpaka Dar es Salaam? Mtu ana mapenzi gani na klabu yake? Lakini wewe kiongozi ukionyesha moyo tu, nia kama ya kwa maana Watanzania wanajua, yani mtu ukiwa kama unambembeleza fulani, ili uwanja kila siku hatutatumia nguvu kuujaza. Hivyo kwa viongozi wangu, naomba chonde chonde viongozi wangu, kama Mgunda habaki kuwa kocha mkuu, mimi nilikuwa ninashauri wamuaishe kocha, kocha ndio aje asajili wachezaji, kwa maana kwa sasa tuko dirisha kubwa, sio dirisha dogo tena. Kwa maana kwa sasa hivi ndio tunaweza tukapata wachezaji waliye bora. Lakini mwalimu ndio anajua mpira, mwalimu ndio kila kitu. Kwa hiyo tungeomba tuachane na wachezaji wanaosajiliwa na viongozi.
Mgunda kwanza yule Mgunda ni wetu. Na Mgunda cheo chake pale alipo Simba, yani yeye anasimama kwenye pati zote. Sehemu ambapo anaona kuna mapungufu anaenda Mgunda. Kwa hiyo Mgunda anakula mshahara kwa kuwa anazungukia Simba nzima kuanzia ya vijana, ya wanawake hadi ya wakubwa. Kwa hiyo ndio maana ikitokea sehemu hakuna kocha anaenda Mgunda. Unajua mtu kama Mgunda ni mtu ambaye amejaliwa, yule ana kipaji, ana uwezo wa kufua wachezaji. Ana uwezo wa kukaa na mtu akawahi kumuelewa kwa mapema. Kwa hiyo kupitia hilo ndio maana tumemchukua Mgunda kuwepo pale kuwa mtu maalum wa program maalum ya pale Simba. Kwa hiyo sehemu yote panapokuwa wazi Mgunda huwa anahitajika. Hata Coastal wamejitahidi, wanataka kumuomba Mgunda pale, wanakuja wanatupigia magoti tuwape ili waweze kidogo kuwavusha kwenye hiyo hatua waliopo, maana na wenyewe wanaenda. Bado tunawafikiria kutokana na haya maneno wameanza tena, tunaweza tukawanyima huyo Mgunda.
Sawa.
Labda swala jingine, Mgunda kwetu ni mwajiriwa wa klabu yetu ya Simba, wala hajaenda kwa dharura. Yule yupo ndani, hatujawahi kumleta Mgunda kwa dharura. Mgunda ni kocha wetu. Mgunda anasimama muda wowote pale timu inapokuwa inamhitaji, iwe ni timu ya watoto vijana, iwe ni timu ya wanawake, iwe ni sehemu yoyote ile, lazima aje asimame Mgunda. Na timu yetu ya Simba ni timu ambayo ina mfumo mzuri sana, haswa kwa wanachama wake, kwa wachezaji wake kuwaendeleza. Tunaangalia sasa hivi kuna mtu anakuja kuwa kocha, bonge la kocha mzuri sana, John Bocco, John Raphael Bocco. Angalia kile kifaa tunaenda kukiandaa. Yule ni kocha mzuri sana, yule ni kiongozi mzuri sana. Alikuwa kiongozi mzuri ndani ya pitch, nje ya pitch ni kiongozi wa kutosha kabisa.
Lakini vile vile tuna makocha wengi ambao wana vinasaba na klabu yetu ya Simba. Tunao kina Musa Hassan Mgosi, wale majembe, wapo male kina Selemani Matola, wote ni wana Simba. Kwa hiyo sisi Simba tuna makocha ambao wanaendana na falsafa yetu ya klabu yetu ya Simba.